Kwingineko ni kwamba wakulima katika kaunti ya Trans-Nzoia wanaitaka serikali kuwakamata wafanyibiashara walaghai wanaotatiza mpango wa mbolea ya ruzuku kwa kulimbikiza ama kujilimbikizia mbolea hiyo na kisha kusababisha uhaba. Suala hilo limepelekea mbolea hiyo kuuzwa kwa bei ya juu katika maduka ya kibinafsi huku baadhi ya wafanyibiashara wakibadilisha mbolea kutoka kwenye magunia ya NCPB ili kuiuza bei ghali. Kama anavyoarifu Collins Shitiabayi, polisi wamewakamata washukiwa watatu waliopatikana na magunia zaidi ya 700 ya mbolea iliyokuwa ikiuzwa katika duka moja mjini Kitale.
Kila msimu wa upanzi wakulima hupata dhiki kupata pembejeo ya bei nafuu. Wakulima wanasema kuwa kuna baadhi ya watu binafsi ambao hununua mbolea hiyo kwa wingi na kisha kuwauzia kwa bei ya juu, suala ambalo hufanya gharama ya upanzi kuwa juu kinyume na maazimio ya serikali. Wakulima wakiitaka serikali kukaza kamba na kuwakabili wahusika.
Lazima serikali ifanye public awareness ili wananchi waweze kuleta hiyo information kwa police ndio ikuwe acted upon. Bila public awareness wananchi hawatajua mbolea gani ya serikali na mbolea gani yenye sio ya serikali.
Haya yanajiri baada ya idara ya DCI kuwanasa washukiwa watatu na magunia 739 ya pembejeo ya bei nafuu katika duka moja mjini Kitale. Polisi wanasema washukiwa hao walikuwa wanafuta nembo kwenye magunia hayo wakiwa na nia ya kuwauzia tena wakulima kwa gharama ya juu.
Kwa sababu hapo mbeleni walikuwa naenda wanapata hakuna fertilizer, na kumbe ni hao walichukua, na nyingi ya hizo fertilizer wakazipeleka nje, nyingi imeenda UG ama Uganda kupitia SWAM.
Kuna baadhi ya wafanyabiashara yetu pale Matisi ambao wanauza subsidized fertilizer. Officers yetu walienda huko kwa haraka sana na wakaingia kwa ule duka la ule wangwana na wakapata 739 packs of fertilizers of different cadres.
Idara ya polisi inasema itaendeleza operesheni ya kuwasaka wafanyabiashara wanaotumia mbolea ya ruzuku kujinufaisha kifedha na kuwapunja wakulima. Kunaswa kwa washukiwa hao ni hatua kubwa kwa wakulima kaunti ya Trans-Nzoia ambaye itahakikisha hawanunui mbolea kwa gharama ya juu. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans-Nzoia.